La Firma Beats.
Ya Kasongo. Ebola Kenya. Unawambiaje buda? Tunasikia Kasongo analeta US, tunasikia ndege US inakuja. Wewe unasemaje na hiyo mambo ya Ebola Kenya? Unaionaje?
Ah, hiyo mambo kwa kusema ukweli haijanifurahisha juu sielewi mimi mwenyewe, sielewi venye kunaenda. Kasongo angetu engage manzee, juu Kenya ni yetu manzee, Kenya si yake peke yake. Angetusikiza kidogo, atupe time na hiyo kitu sisi pia tuiscan manzee. Hivyo tu kwanza.
Tunashindwaje? Kwani Kongo ni ndogo aje lazima watu walete Kenya? So wanaweza hata pelekwa pati ingine ya Kongo.
Mimi najua Kongo kuna hadi Congo Basin, kuna forest yenye inaweza tumiwa vizuri kwa quarantine manzee, na waweke tu wasee wa accommodate hapo hivyo, wasivuke boda wakuje Kenya manzee. Juu wakikuja Kenya kuna venye in one way or another itapatana na Mkenya, na once tu case moja imepatikana itakuwa noma, itakuwa noma mzee.
Kweli. Na kweli Kenya hata kama SHA inatulemea manze, na buda unatuambiaje wewe? Wewe unasema unasikia huyo mambo unaionaje?
Mbaya, ni mbaya jo mtu yangu. Ni mbaya jo. Wala wameamua tu kutumaliza tena jo buda. Juu hapa hizi ni games Ebola.
Ebola.
Unakumbuka ile video fulani ya kale kamadha kakitoka mbio kakisema Ebola, Ebola.
Ebola.
Na wametuletea hizo tena itaua jo mpapa.
Kweli.
Ile ni mbaya jo, lakini washakula maziwa kawaida yao.
Noma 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 noma.
Tumbo yao iko poa wao, hawajali jo mwananchi wa kawaida.
Na hiyo hosi wanasema na hiyo hosi wa watu wa hiyo kitu sitatu.
Wa ground. Ai, kwa nini hapa tu nikuulize, ni Kenya tu.
Ni Kenya tu wameona.
East Africa mzima tu wameona tu ni Kenya jo baba.
Zingine unajiuliza mbona Kenya?
Walai tena.
Mbona Kenya juu mbona sisi?
Mbona tu ni Kenya? Kwani sisi
Mbona tu ni Kenya na mbona harakishwa, unaona?
kama SHA inatulemea.
Kama SHA inatulemea, unapata hakuna sasa unasikia eti madawa, juzi tumesikia eti madawa zime expire huko kwa
Ebola tutaweza.
Walai.
warehouse ya KEMSA. So unaona hakuna madawa, madaktari hawajalipwa. Alafu tena uongeze tena story tena ya Ebola msee.
Watoi kuchomekea kwa chuo.
Imagine tupelekwe lockdown hata wiki 2 saa hii na venye ni kunoma.
La saili loba, sasa tuna dedi.
Saa hii ni noma, tutadedi.
Ngero.
Like, subscribe hapo kila siku tuko street.
Bana jo, sauti ni ya Wakenya.
Sauti ya Kenya, Kasongo manze, Ebola sare.
Ngero walai.
Kasongo manzee, acha kuharakisha vitu hazimata manzee.
Backstreet siku zote. Tunawaambia tunakuwaga Moi Avenue.
Hakuna venye.
Moi Avenue, Moi Lane hapo.
Hapa Moi Avenue, Moi Lane manzee, tunawakilisha jo.
Moi Lane, Moi. Tunawakilisha mavijana.
Lakini we Kasongo walai, walai.
Kasongo, Kasongo hapana.
Hakuna venye Wakenya wata benefit kwa hiyo vitu za Ebola walai.
Hakuna. Ebola ni ngori.
Angalia vitu zitatu benefit kwanza manzee.
Wanatunyima hadi madawa za ukidi, sasa ni hiyo ya Ebola jo mpaka.
Sauti ni yetu ya Wakenya manzee, bana jo.
Si poa.
Si fiti.
Na tunasikia kuna mama watu walidedi chuo fulani.
Kuna watu wamededi chuo. Sikia hapo hivyo, lakini sasa shida ni hatujaona kama more preventive measures zinawekwa. Juu tumekuwa kwa cases kama hizi huku miaka zenye zimepita.
Tangu
Unapata shule inaanza na ifeno moja hivi, alafu zinaanza kuerupt shule mingi, shule mingi, shule mingi, shule mingi. So hebu tukue na tuache kuweka siasa kwa kila kitu manzee. Unaona, especially government, especially ma CS, waache kuweka politics kwa kila issue.
Usiingie kitu ubonge tu na uko sure.
Kitu kama hii sasa waamue tuweke more preventive measures.
Jo,
Kama kuna mali shule ililala, juu shule inafaa inakuwa na vitu mingi sana kama ni boarding school.
mafire extinguishers ziwekaekwe jo.
Ma fire extinguishers zinakuwa ready, security guards wanafaa wanakuwa, wanafaa wana make sa vitu kama hizo mazee, gava iangalie vitu
Siandike jo mtu anakuja alale kwa kazi.
ama hata hizo
kama
Angalie, ama hizo boarding ziishe tu mara
boarding zinafaa ziishi.
hata boarding ziishe actually.
moja. Kama hamwezi chunga watoto wa wenyewe.
Hizo ni vitu za tene man.
Hawezi chunga watoto wenyewe sasa.
Heri wazazi
Hizo boarding
Mtu amekuwa na imani ameleta mtoto shule yako, alafu kidogo kidogo
wajichungie.
hata tunasema kidogo hizo boarding kitambo, hizo ndio zinafanya watu wapotee. Unapata wazazi wataki kulea mtoto, unapeleka mtoto boarding tu. Hizo boarding hata zinafaa ziishe, unaelewa?
imekuwa mingi, gayism imeanza kwa shule.
Wazazi wamekuwa lazy siku hizi, hawataki kulea watoi.
Watoi
Unapata mzazi haelewi, ajui mtoto wake.
hata waelewani.
Ni mbaya.
Juu yeye aonange na huyo mtoi, uko shule tu kila wakati, ukitoka shule ukikuja home, hivyo hivyo
Ni mbaya.
Boarding ni vitu za ufala.
manzee.
Hata gava inafaa ifunge hizo.
Ni za ufala juu unaona hata ndo watoto wanakuwa na hiyo damu mbaya walai, ushaanza ugayism, lesbianism.
Si kitambo walikuwa wanasema boarding za kuzuia mademo wasipate bola, ati vijana wasivute bangi.
Sikia sasa vitu kama hizo. Haiwezi kuwa hivyo walai. Tuangalie on the other hand jo.
Kama ni kuisha ishe, kama ziishe tu.
Hizo boarding ziishe, haisaidii.
Otherwise kesho Arsenali ndio timu inaweza win
Haisaidii hata kidogo.
Kweli?
na kesho tuna win hiyo Champions League.
Yeah.
Masikio kubwa hiyo kesho tunaichukua manzee.
Kweli.
Kuna uhakika.
Kila siku manzee lazima ukumbuke hiyo.
Imani tu lakini
Ni kuwakumbusha tu manzee, kama imekubali imekubali. Ni season yetu. Ni season yetu.
Kweli.
Acha tubebe kesho masikio kubwa, alafu tuongee vizuri.
baya.
Wasisahau siku zote ni one term.
One time.
Leo ni Backstreet, tunawaambia siku zote mlike na msubscribe hapo every Tuesday and every Thursday. Yeah. Labda mpate episode. Tulisema afadhali tuache kamera ikiroll kana hata kama hatuna content. Nawaambia ni Backstreet siku zote. Gwanso Look Master, Look Master, Look Master, Look Master. Za leo ni
Na leo kuna hii hapa Gore-Tex.
Kembeshe, wakembeshe, wakembeshe njumu.
Gore-Tex hapa, Gore-Tex. Hiyo ni mingi.
Hizi wanazingam.
Hizi wazingam, wanazingam ni Kriak. Kuna wale wanazingam. Kuna bado baba Reviti.
Baba. Nasemaje?
Bado kuna hii Adidas Club mzee.
Adidas mbaya, ni zero mileage viatu huku.
Hii viatu safi.
Kiatu hujakanyaga mahali.
Maji safi.
Vitu za watu wa town.
Kuna hii Roshe.
Ah, mbaya. Look siku zote, look siku zote.
Kuna bado hii sketch ya kidema hapa.
Mbaya hata mademu na tunawaambia tunakuwaga Moi Avenue siku zote. Backstreet ya Moi Avenue kukoja. Mbaya.
Kuna bado hii ya leo ndio hii.
True. Na hii ni mbaya. Hii ni mbaya.
Vitu zipo.
Hii ni mbaya. Kilonzo ashazima. Star wetu wa show ashazima kule.
Wakombeshe tu, wakombeshe. Vitu ni mingi.
Hii ni bad. Nike hapa.
Bado kuna madhara pale majabu
Na zero mileage sawa.
Zero mileage.
Sawa sawa sawa. Kuwakumbusha tu hapo hiyo kiatu hujaikanyaga chini ni safi, ni fisa.
Watembee, watembee, watembee.
Mandula wanaziona, wanaziona.
Hata kuna zingine zimeendaenda. Watembee tu. Hapo hawezi kosa. Hapo hawezi kosa. Ndio Adidas hapa ingine bado. Hebu ona.
Gani hiyo? Hiyo ni mbaya. Ile yangu ilishasonga.
Wamesonga nayo jo bro, wamesonga nayo.
Hiyo ilikuwa mbaya, ndio nimerushia macho Gwanso, nilijua hapo utanipiga wembe.
Walalishi, walalishi. Walalishi.
Nilikuona, nilikuwa nishakuona.
Walalishi, walalishi, walalishi.
Lakini doi ikikuja ni mwenye ametoa kashi naenda. Ah, Ken Ken, Big Baba. Look Master.
Kwa kweli mzee, tuliwaambia.
New York.
Tuliwaambia.
Tuliwaambia watu wakasongwa.
Wakasema hapana.
Wapi?
Huyu tulimkalisha mambo ya Kasongo hapa huyu.
Broad base, broad base, broad base.
Brobes kusema lini? Hadi alikuwa anasema ati Juma aliingia ati angeingianga bado.
Ai,
Kasongo ndio endelea tuletee Ebola.
mko broad base. Mko broad base.
Wako na mwika wakiona ula ametulia pale. Unaona Kapelo mwenye amenyamaza.
Mko broad base.
Watu walikuwa nasikia tupatie hasla hawa wawili.
Hata broad base inatupiga.
Walikuwa nasikia tupatie hasla wana chizi.
Hapo nasikia imetulala.
Kabudu kwanza yuko wapi?
Kawaida yako mimi naelewa.
Kapelo look baba. Waiyaki we na mwote kutuangusha watokei maandamano.
Na vijana wameshiba huko mzee.
Sada.
Sina seda.
Control, control. Vijana wa Waiyaki we watokei maandamano. Huko Waiyaki we imekuwa ya manyonyo. Seda niambie.
Mimi nikwambia mimi ni wa East mzee.
Nani?
Mambo ni hatari hatari, naona maendeleo inafanyika. Nataka nikipotea ndio maendeleo.
Hakuna kukata.
Tena kukata.
You know cutting. Hizo boarding hata zinafaa ziishe.
Boarding hii.
Watoto 80 wana dead. Hizo boarding ziishe.
Hamna huruma hadi na watoto wenu bana. Kwani hatuna mama nyumbani?
Tenje hata bado sijarudi.
Jiman. Hata leta jini.
Sina mimi jo mzee.
Jo, hiyo kinatembea bado.
Ah, lazima. Bado kwenda masengia.
Eh, bana jo.
Ni mbaya. Bado
Naambia hadi mabag ziko by the way.
Bana. Mbaya.
Mabag ziko, mabag ziko.
Apache.
G-Man.
Inakuwaje master?
Tattooist in town.
Mbaya mkali wao, Jesus Art Guru, angalia hapo kwa
Eh, waangalie wang'am.
Mbaya.
Eh.
Ngoja ngoja maisha songe songe. Fika hapo masaa moja hivi. Ah, ulipa ball. Ah, lipa ball. Hao wananga tika hivi. Nikimaliza kazi namwambia wea matatu, matatu wea.
G-Man.
Eh, unasemaje master?
Unasemaje master?
Sina mambo holding jo, tunashukuru.
Mambo ya Ebola utatuambiaje hapo? Kasema tulete Ebola tena.
Ah, bwana jo, mimi venye naweza sema.
Ifanyi.
Kwanza hata shaifanyi, nimeona wamama wengine maternity wanalala chini. Hiyo mambo ya Ebola kwanza.
Tena sasa kashaleta Ebola. Wewe unasemaje?
Mimi naona hiyo mambo sichukulii poa na hiyo mambo hatutaki huku, hatudai huku.
Hatudai.
Kwanza shughulike hospitali kwanza. Wamama wako maternity wanalala chini. Hospitali hazina kitu. Anataka kuleta quarantine huko. Alafu tena anaileta mbali na boda, anataka kuipeleka huko na boda si iweke hapo kwa boda hiyo ya Uganda na nini hapo mali kuna hiyo shughuli.
Madaktari hawalipi.
Ah, hiyo ni ufala, hiyo ni ubombo na tutaki. Akaga kijua ni one term.
One time siku zote.
One term. Eh, na hiyo
Na maboda unasemaje? Boarding watoto wamechomeka.
boarding watoto wanachoma sana. Mimi naona Murkomen na huyu jamaa wa shule tu wanafaa wakae chini waulize watoto ni nini shule.
Hizo boarding
Ama boarding hizi watoto wote tu wakuwe wa day.
hizo maboarding walami wapelekage watoto
Juu pia unajua wase wanafaa waulize aje watoto ni nini wanataka, mbona wanachoma shule? Unajua wanapuuza na unajua venye watu wakiwa system wanakuaga, wanaona ile shule fulani imechoma, sisi si ndio next, kila mtu anataka kuenda. Inafaa wase wakae chini wajiulize, hiyo incitement wanafaa jua watoto wanataka nini. Kitu ya kwanza hata wa figure out watoto ni nini inawafanya wachome shule ama nama gani, lakini bado one term, hey, one term.
Watoto wetu hata hizo exams ziishi.
One term, si ndio? One term.
One time.
Jamaa tusikizage jamaa.
Look master. Look, watu sikizange.
Tinga achake.
Tuliwaambia.
Ati hapana.
One.
Mzee, wasikiage sawa.
Akaka kijua ni one term.
Wasikiange, wasikiange.
Broad based.
Huyu alikuwa mtu wa Kasongo huyu, lakini tulimuokoa huyu.
Tuliingia lakini
Huyu alikuwa wa Kasongo huyu.
Huwa tumemuokoa saa hii.
tuliingia hiyo ndio tuwezi bishana. Lakini sasa broad based.
Kabudu kwanza.
Wase mimi by the way, hiyo mambo ya shule ndo nilikuwa nafikiria kwanza ngware.
Broad based.
Chuo.
Kwanza wanafaa wajue ni nini watoto wanataka inawafanya. Hawezi choma tu shule hivyo. Wanafaa wajue watoto watoto
Lazima kuwe yani labda wasikizani na
Kama une Gucci.
Ati?
Ona Gucci, ona Gucci, acha nikuoneshe Gucci.
Kuna Gucci hapa.
Kuna Gucci mimi ni hapa mzee.
Ah, mbaya.
Muoneshe watu vipi.
Uza bana.
Ona.
Gucci. Oriji.
Ona Gucci, angalia ndani mzee.
Mbaya.
Ona tag ya bag.
Waone tag, waone tag. Hebu tuoneshe tag.
Made in Italy mzee.
Made in Italy. Mbaya oriji, hii si China.
Ona. Ona.
Mali safi.
Ona.
Gucci. Gucci yenyewe. Gucci yenyewe.
Watu watembea.
Onyeshe lebo hapa, ndio hii lebo.
GG mzee.
Jiji mwenyewe. Vitu ni safi hapa nyuma ya Old Nation, nyuma ya Old Nation hapa koja. Wacha mchezo.
Wache mchezo, vitu zipo.
Vitu ziko, vijana wa mjini pigeni lu, hata watu ofisi mnaona mabag za lapi huku venye ni stima.
Si ndio hizo sasa za lapi sasa yeye.
Eh, cheki ya hata kabag ni kabaya. Vitu ni safi.
Za lapi, side bag, vitu ziko mingi. Ma side bag ziko.
Siku zote siwezi isha.
Ona hata hii, ya kila lezi tu safi.
Vitu safi, vitu neat neat.
Watembee. Watembeshe zote zote.
Na wakemesha zote huku mabag nishaambia.
Lakini pia mambo ya Ebola ni nashinda, mbona huyu jamaa anafungua quarantine pale na ugonjwa uko hapa kwa border. Unaona hiyo ni ufala. Hiyo wakienda na ndege hivi.
Hiyo ni mambo ya majuu, hiyo ni mambo ya majuu, si hata Kenya.
Wakienda na ndege hivi watu wengine wenye wako hapo katikati hapo mahali wanabebewa.
Hapa tu kwa boda tu.
Next.
Gari yako imeenda bro.
Ukiwa hapa unaenda Nilijua watu wengi kaa.
Reebok imeenda. Imeenda jo. Wewe kwa mcheki.
Wengi kaa.
Ongea kwa kamera hapa. Salimia wa Kenya.
Wewe salimia wa Kenya hapo.
Kwani unaogopa? Kapelo umesemaje juu hiyo mambo ya
Hakuja kuwa na scandal ya Wanisa.
Ah, bado hakuna.
Kanisa.
Anisa ametulia.
Mwafrika tulimwambia hiyo podcast tutaifunga.
Uliona alichaiwa.
Mwafrika wewe
Alichaiwa kama kila kitu.
mbaya. Tunaambia vijana wetu 34 brick waendelee kutoa mstima stima hivyo.
Jamaa ameamka.
Stima mbaya.
Jamaa ameamka msanii.
Jamaa wetu ameamka, jamaa wetu ameamka. Mtoto wa mama Kenya.
Alikuacha.
Moi akakuacha, Kibaki akakuacha. Wewe.
Walikuwa na Moi chuo.
Huyu alikuwa na Moi shule huyu. Huyu alikuwa na Moi shule.
Sasa ndio ana load, ana load. Ana load, kompyuta imeamka, ana load. Files na pick.
Ona watoto wanachomeka wakati wa ma breakfast
Bana, hiyo watu
at the state. Ya kwanza ikakuwa ni hiyo ya Moi Girls, hii nyingine ya watoto huku Endarasha, na hii nayo
Si exam, si mock
Utumishi.
utumishi.
itumishi.
Na zinafanyika tu wakati kuna breakfast za state nini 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 nini. Na ni miaka 3 imefuatana ya state.
Ah, hii maombi ya kanisa. Ah, hii maombi ya Safari Park ya serikali.
Ya hii breakfast
Last time pia kuna mtu alichomeka.
Ni si last time.
Eh.
Ya kwanza ilikuwa ni watoto wa Moi Girls.
Ile ya last year.
Wasiwacha last year but one.
Eh. Aya.
Ya last year ni watoto wa Endarasha.
Waendarasha.
The same time. Ah.
Na sasa hii.
Ai, tiga ithero ya boy zake miwe we. Ai, the same day.
The same day na hiyo breakfast ya wase.
Ah, wanatupeana watu, wanatupeana.
Yeah?
Hii ni kutupeana. Eh?
Sasa hiyo hii ya next year juu ni final ya mwaka ya mwisho ya hawa watu.
Eh.
Uzuri jamaa wetu ashakubali
Eh.
Hiyo ya mwisho hiyo isifanyike sasa.
anatanuka.
Hawataki hiyo maombi Kenya.
Hii isifanyike.
Eh, hiyo maombi ifungwe, hatutaki huku.
Sasa twende hiyo sasa twende msikiti hiyo nini?
Mimi unajua kutoka wase waingie Jack Ma.
Afadhali tuende za msikiti.
Kutoka wase waingie vitu mingi zinafanyika fishi fishi.
Mbaya, mbaya, mbaya.
Twende msikiti ama kwa Wahindi tuombee huko.
Na watoto wanapotea kila, watoto wanapotea.
Watoto
Tuombee huko hiyo siku.
abduction.
Mr. Speaker sir.
Hebu tuambie Mdagala.
Ati AI.
Mr. Speaker sana Mr.
Ni AI.
Speaker sir
Ndio ameamka.
Eh, Mr. Baha ya.
Walikuwa
I'm back.
Mr.
wanalia ni AI.
Speaker, sasa tuliona amerudi area.
Amedai atakuwa frontline number 1.
Amerudi. Alisema atakuwa number 1, finance bill is the same.
Wewe jua.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ai, lakini hai tumechoka, si ati nini, akaga tu akijua ni one time.
Mdagala, Mdagala.
Dada.
Anasema mambo ni one time.
Mambo ni one time siku zote.
Ebola unasema? Eh.
Ati
Eh.
Lakini ujue hiyo breakfast sasa ya jana, ujue jana kuna kitu moja ilitokea na ni poa sana.
kalale.
Ujue jana Ruto alisarenda.
Yeah.
Wewe yako wapi?
Na akakubali amebaki na hizo ni miezi ngapi by the way?
Ni mwezi kama 9.
Miezi kama 9 hivi. Alikubali na hiyo ni kutoka na ni kutoka kwa mdomo yake.
Eh, alisema msipolichagua taenda.
Ashakubali.
Ulienda kuchaguliwa na mpatia na juu si yeye ashapeana hiyo.
Hiyo ashapeana.
Hiyo ashapeana.
Na form ni one time. Form ni one time.
One time.
Siku zombo, siku zombo.
Hiyo.
Ni one time.
Hata ni yeye alisema na mdomo yake
One time.
Siku zombo.
si.
Niliona. Lakini hata akishinda atatuambia hizo kura ametoa wapi.
Lakini unajuaje? Kitu anafanya ni mimi vile nilimuelewa ni kuset watu wanataka kuset watu
Sisi hatumpigii. Atatuambia ametoa wapi hizo kura.
Ana seta hawezi kuachilia.
hadi atakubali kuacha na Kenya ende mbele.
Haezi, haezi.
Hawezi kubali. Hiyo ni
Ule haezi.
Unajua watu walichoma hiyo last week, unaona? Sasa anajaribu kuleta watu wewe one, mimi naweza kubali, jamani naweza kubali
Ule haezi kubali.
hawezi, yule jamaa yule ni
kwa
Kasongo hawezi kubali.
dikteta.
sasa atakubali.
Na ndio ameanza sasa kukula maziwa.
Unakumbuka Kasongo akiambia ule mtu amepigwa risasi 7 na uliza is he dead?
Mjinga sana.
Ebola la shaifanyi already.
Ule shaifanyi.
Ebola ndio hiyo. Wafungi boda huko.
Ah, mbaya.
Wanatupima bana.
Kuna ingine ulikuwa umetusomea saa hii, kuna point ulikuwa umetoa saa hii ya mwisho.
Propaganda
Gani hiyo?
Ingine before saa zile ulikuwa umesema.
Si Ebola, Mr. Speaker sana.
Hata Mr. Speaker saa amerudi.
Mr.
Mr. Speaker sasa amerudi.
Speaker amerudi.
Na amesema ako frontline.
Ukaja. Ah.
Ametuambia kwa front line.
Wewe ujue jamaa ako na mambo. Juzi alipita shule ingine ya boys.
Niaje bosi?
Watu hiyo akagua kwa safety.
Huyo jamaa ako na swara.
By the way nimeona huyu jamaa ako na swara, ndio maana
Na
Anaswara mbaya.
nakwambia kutoka huyu na huyo bibi yake waombaji hao ingekuwa hii
nikupitia. Na
Mbaya,
serikali.
nikupitia.
mbaya.
Mambo yaendi poa.
Anawambia waambie Kasongo aache uongo.
Mmemwai sana imekuwa roho.
Mambo yaendi poa. Si ni kweli?
Kasongo anawekelewa mikono aache.
We! Baba, big baba, big baba, tuambie mambo ya body, mambo ya Ebola unaionaje?
Watu hawana bahati.
Ng'ombe Ebola jo ama fala jo washapigwa bahasha. Sasa wanataka kutupima wazimu sasa unaona? Huku nashinda hata quarantine, pesa ya quarantine itatoka wapi? Kama asha itoke ionekani.
Sha itoki Ebola tushaletewa sasa itakuwaje?
Eh?
Already shaifanyi.
Kana nataka tunyurie si wote nini?
Huyu mjango ametukimbiza mbaya.
Eh? Umjango jo.
Boarding watoto wamechomeka, tuambie.
Boarding jo watu jo nimewasikilia huruma.
Ama hata hizo boarding zifungue zote watoto wanasomea kwao.
Hapana, wanaona tu sahi hata watu sasa bado nikawa na bahati. Jua tena na dedi bado na ile regime ya huyu jamaa.
Mbaya watoi.
Sijui damu anavuta ama ni nini?
Mbaya.
Mimi hata sielewi.
Kidogo mimi nidhani Kenya kuna Epstein. Ule jamaa anaitwa nani?
Huku ma Epstein wamejaa, huku ma Epstein wamejaa.
Innocent blood jo mzee, hapana.
But huyo jamaa kutoka ingie mambo imekuwa ikienda hivi. Si pia unaona?
Kobo kobo.
Kila kitu tu, damu mingi jo mzee.
Ilianza na magari ma accident, kidogo mamoto, kidogo watoto, kidogo abduction, kidogo Ebola, kidogo usikie COVID-16.
Nataka kumaliza na Ebola sasa.
Utasikia hadi mpaka hantavirus imepatikana Nakuru, kidogo kidogo bahasha sha sha sha.
Na hiyo mufti haiwezi kubali.
Ah, kitolewa maziwa ni hivyo.
Silikuwa naona wameandikiwa ni 13 million USD ama ni ngapi?
Jima na Butu ambie Wanisa unawaambiaje?
Hawanisa tuendelee na shughuli, waipambane, mziki ni mingi, beat ni mob, watu wakule, kichele iko, sisi tunangoja kuwasikia jo, tunangoja tu kuwasikia.
Yeah.
Mimi nangoja
Na mabeef nini nini.
Zitulie mzigo warudi studio.
Zitulie, watu waingie studio wafanye mambo, na pia mimi mko karibu kunisikia.
Wa mbaya. Atumesema ati ni Jima na Art Guru.
Coming soon. G the Art Guru.
A tattoo artist.
Tattoo artist mbaya Nairobi.
Tuoneshe kazi, tuoneshe kazi mikono.
Ndio hizo mzee.
Ndio hizi matatu buda. Kazi safi.
Unfinished. Ingine mbaya mbaya unaziona.
Hizi ni mbaya. Hizi si za kukuja.
Tunaingia bado hapo. Tunaingia bado kwa hawa hapo.
Vitu za town, vitu za town.
Mbaya mbaya. Polite.
Polite.
G the Art Guru.
Kila mahali G at the Art Guru.
Social zote ni G the Art Guru.
Yeah. Shukran G.
Kabisa jo.
Backstreet siku zote. Each and every Thursday and Tuesday.
Yo.
Lazima tulisema this time show ni afadhali tuwashe kamera ikaa hivyo. Na mlike hapo na mwa hizo like hata watu wanajiongelesha huko YouTube maumbo.
Mwecheche.
Dong ready atucheki.
Backstreet siku zote na huku ni Moi Avenue. Nyuma ya Old Nation siku zote look ziko.
Vitu za gym gym nini hapa.
Mavitu za watu wa majim gym. Huku mnaona Big Ben Look Master.
Yes, I am.
Big Ben Look Master siku zote.
We are the top shotters are bad.
Yeah.
The top shotters.
Kweli baba. Yeah. Siku zote, siku zote. Usikini nilisahau hiyo biti. Na nilikuwa nimeweka hadi kwa mlango nikitoka.
mimi nilikuwa nataka kwenda nao kimacho ngumi niwekelee ngoma hapo.
Ana nilikuwa najua utafanya hivyo. Juu ningekuja tu leo.
Nilikuwa nataka nifanye hivyo, nilikuwa na maybe unaweza pitia pale ama ulikuwa unaenda nao mahali.
Hapana. Ana mimi kwa dhani nitakuwa na shoot leo lakini wapi.
Ndiye zenye. Huko zile wakata.
Huyu jamaa wa viatu huyu ndio alikuwa wa Kasongo huyu. Ukaa kuna mtu hapa alipigia Kasongo ni huyu.
Oh, kura yangu hata angeiona.
Ah, lakini wewe ulikubalingi mara ya mwisho.
Si unajua hakuna kitu cha kukubali.
Na shughuli ni one?
One time.
Siku zote.
Akachelo.
Twakeria kimwe haria.
Cheza kama sisi.
Ya, ngwikirie kiria. Majako ziko wanaziona huku.
Hii ni ya gym hatari. Hii nimeona hizo Adidas zenye mtu anatoa za kukimbia. Hii hiyo running form. Sole natoka na hivi lakini
Like and subscribe daily.
Na wa subscribe EAST Kings siku zote, tuko hapa Moi Avenue, nyuma ya Moi Avenue, nyuma ya Moi Lane. Hapa hii ni street inaitwa Moi Lane.
Nyuma ya Tom Mboya, Old Nation, nyuma ya Mombasa Computers.
Yeah.
Watembee jo, tuko watu wa link link.
Look ziko.
Hii ni base ya mavijana. Nasema vijana jo tujikaze.
Na subscribe Apache.
Yeah, wa subscribe hapo juu East Kings zote.
Ni vijana yaki whisky siku zote.
Alai, si utokea jo, tumekuaga maandamano zote.
Haina noma.
Evidence iko.
Mr. Speaker sako.
Mr. Speaker sako area.
Tuko out. Tuko out.